Kikubwa Yanga wakae chini, wainame, waangalie, je, mbele kuna kitu gani kilichokuwa muhimu. Kwanza kikubwa kufungwa na hizi timu ndogo Tabora United au Azam Complex isiwe tatizo la kututoa kwenye reli katika mfumo wa kuingia katika klabu bingwa Afrika. Tuna kitu kizito tunakitarajia tukilete Tanzania hapa, na tarajio letu kombe la klabu bingwa Afrika lije Tanzania. Je, tutalileta vipi? Sawa eh? Mama anasubiria tu muda ufike, watoto wapewe milioni tano tano zao. Leo sisi tukianza kuporomoka hapa, mama anaweza kazimwaga zile pesa, itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kikubwa uongozi wa Young Africa tuangalie tarajio letu ni nini haswa katika klabu bingwa Afrika. Kwanza target yetu tuipeleke katika klabu bingwa Afrika, alafu hii Premier tutaifanya baadaye taratibu. Hawa waliochokoza upele nadhani majibu atakuja kuyapata.
Kwa haraka haraka unahisi kwenye kikosi labda tatizo lilikuwa wapi?
Tatizo kwenye kikosi labda naweza nikasema ni tatizo kwenye kikosi, mimi naweza nikasema ni tatizo la, hakuna tatizo kubwa, au naweza kusema tatizo lipo. Tatizo kwa sababu jinsi gani tulivyokuwa na majeruhi katika wachezaji wa Yanga Africa. Hilo ndio changamoto kubwa. Hakuna tatizo lililoongezeka zaidi ya hapo. Wachezaji wetu ni majeruhi, wachezaji wana kadi, wengine wana kadi za njano mbili, wengine wana red card. Kwa hiyo wengine kidogo wana majeraha, wengine, kila mtu ana changamoto tofauti. Wewe unafikiri Boka yuko nje, sawa eh? Haya, Baka yuko nje, sawa eh? Haya, ukija ukimtizama ya Okwasi yuko nje, sijui kila mchezaji yuko nje. Wewe unataja mbele pale kutakuwa kuna kitu gani? Eh? Sasa wewe muangalie nani huyu akawe Aucho, akawe beki kweli? Mwamnyeto kama unavyojua Mwamnyeto, ukimtoka tu dakika mbili tu mtanga mwenzangu yule, lakini dakika mbili huyu. Kwa hiyo kikubwa tuangalie majeruhi yatakuja kuwa vipi, tuangalie hawa watu wataomaliza kadi sawa, hukumu zao zitakwenda vipi. Basi mimi naamini Yanga bado timu kubwa. Yanga iko imara, Yanga ina timu kubwa, Yanga ina kikosi kipana. Mimi naamini Yanga katika klabu bingwa Afrika ndio itajulikana Yanga hii ni Yanga gani, Yanga ile ya Jangwani au Yanga ya mapolini. Mimi naamini Yanga ni Yanga kama Yanga. Yanga inakaa karibu na mkondo wa bahari, sawa eh? Yanga naweza kusema iko imara kuanzia viongozi, washabiki mpaka wachezaji. Mimi naamini Yanga kama Yanga katika klabu bingwa Afrika ndio itakuja kuonekana, je, marudio ya Yanga imerudi vipi? Mimi naamini engineer kwa alipo saizi, siamini kama alipata hata ugali siku ile. Ahmed Ally mimi naamini ni mdogo wangu, lakini sema Ahmed Ally tena namtaja huyu jamaa hata sijua kuongea huyu da. Sorry ndugu mwandishi, lakini nimemtaja, sema ndio hivyo, inabidi tumemkumbuka naye yupo katika wasemaji, anaisemea Tanzania. Ally Kamwe. Siamini siku ile mdogo wangu kama Ally Kamwe aliweza kula. Maana aliondoka amenyongea sana. Sawa, engineer Hersi alipaka akawa anatikisa kichwa kama hivi, yani haelewi kilichotokea pale ni nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo katika kimchezo, ni vitu vipo na vitakuwepo. Simba anafungwa, Azam anafungwa, Costa anafungwa, Tabora anafungwa, Yanga anafungwa. Wanasema unipokosea ndipo watoto wanapopitia. Kwa hiyo tulikosea, basi naamini Tabora imepita, Azam imepita. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwa hatua tuliyofikia. Sisi hatuwezi kusema tutapoteza mwelekeo kwa ajili ya haya maneno wanaongea hawa ndugu zetu madunduka. Haya madunduka siku zote ujue waga hawajitambui na hawajielewi. Sawa eh? Kwanza ujue ukitaka kujua, hebu angalia pale. Hata lile kombe mfano wamepata kombe wanalipitia wanalipeleka wapi tu ndugu mwandishi? Mfano tu, mfano hai. Unalichukua kombe unalipeleka klabuni wapi? Sehemu gani? Unasimama wapi? Lakini nimeona ukitaka furaha kombe sehemu inapofika watu wanakula supu, wanaenjoy, wanakaa na wachezaji wao Jangwani. Sawa. Huwezi kupata raha ambaye sehemu hata ofisi haipo. Sawa. Huwezi kupata raha kwa staili hiyo. Kwa hiyo ukitaja timu kubwa Tanzania, kwanza lazima uhitaje Young Africa. Sawa. Alafu ukitaja timu nyingine inayomfuata mbadala, Azam Sports Club. Ndio timu ambayo ziko kamili na hao wengine kama hao Tabora wage Masari. Sawa. Lakini sasa leo wametufunga, ni jambo la kawaida. Unaona eh? Kuna jamaa ndugu yangu kidogo anauliza Simba. Simba ni madunduka blaza. Yaani ukitaja timu mbovu ni sasa Tanzania umeitaja Simba ya kwanza. Tukane imefungwa mara ngapi?
Sawa eh? Na ndio maana wao leo hawana cha kusemea, wamekuja kusemea kwa kufungwa na Tabora. Sawa? Unaona? Kafungwa goli ngapi? Goli 5. Kafungwa goli ngapi? Goli 2. Kafungwa goli ngapi? Goli 1. Huwezi kujifunga mwenyewe, hakuna mwanadamu anachukua kisu kujichoma mwenyewe pasipo kukandamiza mtu, hayupo. Sawa?